Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.
Mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV, karibu tena katika kipindi chako ambacho huwa kinakujia mara nyingi, na hapa tunakuwa tukiongelea zaidi masuala yanayohusu ujasiliamali. Mimi ni Elijah Kitomari. Kila kitu kinahitaji kuwa na mbinu, na huwezi ukapata mbinu bila kujifunza kutoka kwa watu wa aina fulani, na ndio maana siku ya leo nikaja na mmoja kati ya wataalamu ama walimu wa masuala ya biashara, Lissa Michael. Karibu katika Ndoto TV.
Asante sana.
Tumefurahi umekuja kuwafundisha Watanzania na maswali machache sana ambayo yanaweza yakawa ni chachu kwa Watanzania wengine ambao wanaangalia Ndoto TV kwa muda huu. Kwa nini kuwe na hii shughuli ya consult kwa consult watu? Kwa nini watu wafundishwe haswa katika masuala ya biashara? Kwani hawezi wakapambana wenyewe njia kwa njia na kufanikiwa?
Wanaweza ndio, lakini kitu chochote ili mtu aweze kufanikiwa au kufikia kile sehemu ambayo anataka kufika, lazima kuwe kuna elimu.
Yeah. Yeah.
Unajua, kikawaida elimu ya darasani sio elimu ya mtaani. Unaweza ukawa umefundishwa ndio darasani, lakini ukaja mtaani ukakutana na vitu tofauti, kwa sababu mtaani unakutana na watu tofauti tofauti, na hiyo ni elimu ambayo mara nyingi yani kwa sehemu za shuleni huwezi ukazipata. Kwa unapopata watu ambao ni consultant au watu ambao tunasema kwamba ni washauri, wanakuwepo zaidi, wao wako kwa ajili ya mazingira yaliyopo, yani wanakupa elimu ambayo ipo sasa, yani biashara yani ambayo inafanyika moja kwa moja, tunasema actual au ni ya matendo zaidi.
Okay.
Ndio.
Ni nani haswa ambaye anahitaji kuwa consulted? Ni mtu ambaye mwenye biashara kubwa, mwenye biashara ndogo au ambaye anataka kuanza biashara?
Elimu haina mwisho. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza akawa consulted, kwa sababu kuna levels, nasema kuna madaraja. Kuna watu ambao unakuta wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana na kuna wale ambao wanakuwa wanafanikiwa kwa kiwango kidogo.
Yeah.
Unakuwa hiyo nayo inakuwepo, ina sababu zake pekee. Inawezekana labda mtu alianza kwa mtaji mdogo au malengo yake sio makubwa sana, lakini tunasema mafanikio katika biashara yote yanapitia katika principles au kanuni zile zile. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu yeyote anaweza akapata hiyo elimu, aidha ni mtu ambaye amefanikiwa sana au mtu ambaye hajafanikiwa sana, kulingana na malengo ambayo anayo katika biashara yake au katika miradi ambayo anayo.
Ndugu yangu Oscar hapa bwana anataka afungue biashara yake, lakini anahitaji kufanya biashara ambayo itamtoa kimaisha, kwa sababu ana biashara nyingi amejaribu kufanya, lakini unajua ni wale watu wa kuamka tu asubuhi na kuamua kuanza kufanya biashara fulani bila kuifanyia uchunguzi. Sasa unafikiri ni njia gani kwa sasa hivi atumie ambazo zitamfikisha katika manufaa ama faida kutokana na biashara ambayo anaweza akaichagua na ukahisi kwamba hii biashara akiifanya katika njia hii na hii na hii basi atapata mafanikio?
Okay. Hapo hilo swali siwezi kusema kwamba kila mtu afanye biashara aina moja, kwa sababu kila mtu, naamini kila mtu anakuwa na kipawa chake.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza akafanya biashara ya daladala na ikamtoa, kwa sababu kama nilivyosema kanuni za biashara ni zile zile. Unaweza ukatumia kanuni ya biashara moja na ukafanikiwa katika biashara zote.
Yeah.
Inategemea sasa, lazima uangalie na mazingira ambayo mtu yupo, mtaji ambao anayo, malengo ambayo anayo pia. Sababu mtu mwingine anakurupuka tu, nimesikia hapa biashara ya matikiti maji inatoa, anaenda, lakini bado unakuta hajapata elimu. Maana kitu cha kwanza kabisa ni lazima uwe na elimu, kwamba upate elimu ya kitu ambacho unataka kukifanyia kazi, na vile vile ujue ni mtaji gani unahitajika, natakiwa kuwa na hali gani mimi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana hivyo vitu lazima ujijenge kwanza wewe mwenyewe. Ndio utakapoweza kujua utafanya biashara aina gani. Lakini sio kusema kwamba biashara fulani tu ndio itakao kutoa, hapana. Sababu wapo ambao wanafanya biashara mbalimbali na wanafanikiwa vile vile, kwa sababu muuza chips yeye inawezekana yeye anafanikiwa, yani pale ambapo unajua kwanza mafanikio ni kitu ambacho tunasema ni kama fumbo.
Yeah.
Mtu mwingine akinunua gari amefanikiwa. Mtu mwingine labda akijenga shule ndo amefanikiwa. Kwa hiyo lazima mtu ajue kufanikiwa kwake yeye kuna maanisha nini kutokana na malengo ambayo anayo.
Okay. Okay.
Yes.
Yeah, sasa tunapokuja katika swala la kuanzisha biashara, mfano kuna vitu ambavyo wanatakiwa wafuate kwanza serikalini. Nyewe mnaanzia wapi kutoa mafunzo? Mnaanzia kwamba anatakiwa afuate sheria gani, aanze kwa kusajili wapi, aende wapi na wapi, ama ni jinsi tu ya kuiongoza ile biashara?
Sisi tunachofanya zaidi ni kwenye mafunzo ya jinsi ya kufanya biashara basi. Yes. Yao mambo ya nini na nini au ni mambo mengine kabisa.
Na vipi, kwa nini mmeona kwamba hakuna umuhimu katika hiyo sekta? Unafikiri hawa wafanyabiashara hawahitaji pia elimu ya jinsi gani wanaweza wakashiriki katika ulipaji wa kodi?
Nadhani hiyo ni sehemu ambayo ni watu wengine wanakuwa wameifanya, yaani tumewachia watu wengine waifanye hiyo shughuli, lakini sisi zaidi ni mafunzo, tumebase zaidi kwenye mafunzo ya jinsi ya kufanya biashara yako na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo anapotokea mtu na akaomba kufundishwa kutoka kwenu, mnakuwa mnamwambiaje haswa? Mnaambia sisi hatufanyi hii?
Hatufanyi. Okay, inategemea zaidi na mtu ambaye labda amemfikisha sehemu hiyo, kwa sababu kila mtu anakuwa consulted tofauti. Kwa hiyo ambaye amemconsult au mtu ambaye amemfikia kwake ndo ambaye atakuwa na hilo jukumu la kumsikiliza, lakini haimzuii mtu mwingine kumsikiliza. Kwa mfano labda nimeitwa, ameletwa kutoka kwangu au kwa mtu mwingine, lakini akaniomba, "Lisa, naomba umsaidie huyu mtu kumpa taarifa kuhusiana na jinsi ya kufanya biashara," ninaweza pia kumsaidia yule mtu kwa sababu yani tunachofundisha ni kitu kile kile kimoja, sema tu watu wanakuwepo ni tofauti.
Sasa hebu tuelezee kidogo nini maana ya life coaching?
Okay, mimi sana sana hiyo ni kitu ambacho hakifundishwi darasani pia. Mimi waga ni mtu ambaye napenda sana kusoma vitabu. Kwa hiyo kuna kanuni za kimaisha ambazo watu wengi pia tumekuwa kama tumeanza kuzipotezea, hasa kwenye masuala ya maadili. Huko ndo ambako naingia mimi hapa. Ehe, kama mtu labda anahitaji, ndio kuna hizi zile tunasema ni inspirational, yani za kuhamasisha, za kumtia tena mtu nguvu, kuweza tena kunyanyuka kama alikuwa yuko chini, angalau aanze kuona kwa upana tena maisha jinsi ambavyo anaweza akanyanyuka na kufanya vitu anavyoweza kuvifanya. Tunasema kwenye mambo ya life coaching.
Na hii ulianza tangu mwaka gani?
Hii ni kitu ambayo nimeanza na miaka 2 sasa.
Minne.
Miwili, miwili.
Miwili. Na ni una jumla ya watu wangapi ambao tayari umeshawafanyia hii training mpaka sasa?
Watu ni wengi, kwa sababu mimi sana sana nilianzia shuleni kwa sababu naamini katika vijana sana, hasa ambao wako sekondari. Unajua wao ndo wako kwenye transition au tunasema kwenye ukuaji. Kwa hiyo wanahitaji zaidi haya maswala. Ni tofauti na mtu mzima kama Elijah, nije nianze kukuambia kitu fulani, inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari kichwani kwako umejaza vitu vingi. Kwa hiyo ina maana wewe kunisikiliza ni tofauti na mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimkanya kidogo anaweza akaona ehe, kwamba hii inafaa Lakini mtu mzima kwanza, wengine unakuta ameshajikatia tamaa.
Hii ni kosa, hii sio kosa.
Kwa hata unapomwambia anaona kama unampotezea tu muda. Kwa hiyo bora nikaona ni bora ni invest katika vijana. Kwa mimi sana sana ni wanafunzi ambao ni wa sekondari sana sana kuanzia form 1 mpaka form 6. Ndio.
E bwana, kuanzia form 1 hadi form 6 basi Lissa Michael ni mmoja kati ya wataalamu ambao pia wanatoa elimu ya maisha.
Elimu maisha.
Elimu maisha. Na hii inaweza ikakusaidia basi unapoendelea mbele katika maisha ukaweza kujua nini ambacho unatakiwa kufanya. Lissa, sasa hivi Tanzania kuna idadi kubwa ya wanafunzi haswa ambao wanaenda level ya kutoka labda sekondari kwenda chuo ama wengine kutoka O level kwenda A level. Unafikiri mpaka sasa shule hazitoshi kuwafundisha hawa vijana jinsi gani wanavyotakiwa kuishi katika level za mbele za elimu yao?
Shule kama shule, wale walimu wetu ambao wanawafundisha watoto wetu, wale wanawafundisha watoto masomo ya darasani kama jiografia, sayansi. Mwalimu hawezi kumfundisha mtoto kuhusiana na jinsi ya kumanage muda wake. Wachache sana walimu huwa wanachukua muda wao kuwafundisha watoto kuhusu hygiene, usafi, kuhusu masuala kama wengine pia hata masuala ya dini huwa hawafundishi. Vile vile kuna masuala kama ya kufikiria labda mbeleni wanakuja kuwa nani, kutake muda kuwauliza kwa nini wamechagua hicho kitu wanachokichagua, kama wanaoenda A level, kwa nini umechagua combination fulani.
Au kama mtu anaenda chuo, kwa nini umechagua hiyo course unaoenda kusoma, una uhakika utaiweza? Yani watu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana watu wanahitaji mentorship, kufundishwa, kufunzwa kwamba yani unawapika kwamba waje wajue, hata inawezekana pia basi kile wanachofundishwa darasani ikatokea kwamba labda kimeshindikana, wanaenda kuishi vipi huko mbeleni.
Okay.
Kwa hiyo pia wanahitaji tena elimu ile sasa ya kuweza kujua kwamba kumbe naweza nikatumia hata kipaji changu basi kuweza kufikia katika yale malengo ambayo ninayo. So lazima tu elimu ya darasani, elimu ya darasani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunawapa, vitu ambavyo viko nje kabisa ya masomo yao, japokuwa pia ni dira kuweza kuwasaidia wao waende kuwa wanafunzi bora. Maana kuna wanafunzi ambao wanawapa shida walimu wao kutokana na wanakopa hawana discipline, au tunasema kwa Kiswahili tunasema
Nidhamu.
wanakuwa hawana nidhamu, yes. Kwa hiyo ina maana wanahitaji nidhamu pia. Kwa vitu kama hivyo vyote huwa tunawafundisha, ambapo sio kwa muda mrefu, lakini tunakuwa tunachagua topics za kuwafundisha.
Aha. So mnakuwa mnachagua venue ama inakuwa mnawafuata shuleni kwao haswa?
Mara kwanza kwa tunafanya kuwafuata shuleni kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi tumeanza kutengeneza kwa venue. Tunaandaa venue kipindi ambacho wanakopo wako nyumbani likizo, wanaweza wakalipia some amount kwa ajili ya hizo session.
Na mpaka sasa mmeshafanikiwa kufanya ngapi?
So nyingi sana kwa sababu bado yani ndo kwanza ziko kwenye stage za mwanzoni.
Okay. Stage za mwanzoni. Vipi mwitikio wa watu? Wamekuwa wakijitokeza kwa wingi ama kuna baadhi ya event zimekuwa zikikosa watu ama kuna baadhi ambazo zimekuwa zikipata watu wa kutosha?
Okay, kwa sababu ndo tunaanza, mwitikio sio mkubwa sana kwa sababu pia ni kitu ambacho ni kigeni kwa Watanzania. Unajua kitu ambacho ni kigeni lazima mwitikio kwanza, watu wanaangalia inaendeleaje, ehe.
Ina faida kweli?
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinaenda taratibu. Lakini kwa mwanzoni tumeweza kuona kwamba wanafunzi wenyewe wanakopa na mwitikio wao ndio ambao unakuta wanahamasisha wazazi wao, nilipie mimi niende nikasikilize. Hasa kwa ambao wako A level, lakini kwa O level unakuta bado michezo ni mingi mingi. Kwa hiyo ni sana sana labda uwafuate shuleni wao wenyewe ndio uwape kitu fulani, lakini kwa A level angalau wamekuwepo wana mwitikio wa aina hiyo.
Wamekuwa na mwitikio kidogo tofauti
Kidogo wanakuwa kidogo wanataka kujua, wanakuwa curious.
na vipi kwa ngazi ya vyuo, mmejaribu kufanya hata training moja? Kwa sababu wale haswa ndio wanaingia kwenye ulimwengu wa ukweli.
Yeah. Kwa chuo tunayo program moja ambayo tuliifanya mwaka jana mwishoni mwezi wa 11, lakini nadhani mwaka huu pia tuna mtazamo wa kufanya nyingine. Yes, na ilikuwa na mwitikio mkubwa sana, tulifanya pale Tumaini University, Tudaco. Ratiba, kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni vitu ambavyo vinatakiwa vile vya kwanza kabisa, yaani vitu ambavyo ni vya umuhimu sana ndio unatakiwa kuvifanya. Na unaanza vile vitu ambavyo tunasema ambavyo vinaweza kukusaidia kukuhamasisha kuendelea na siku yako. Sawa? Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ambacho nitafanya, nitaamka asubuhi, nitasali. Baada ya kusali sasa, so kufungua kwanza simu, kitu ambacho sikifanyi.
Sio unaanza kutafuta simu.
Sio unaanza kwanza kwenye simu, hapana. Kitu cha kwanza nitasali.
Na Watanzania wengi wanapoamka kwanza ni kutafuta simu.
Ni kuwasha data, lakini mimi cha kwanza kabisa nitasali kwanza. Baada ya kusali sasa nitaangalia tena malengo yangu, maana ninayo malengo yangu sehemu ninayolala, kwa hiyo nikiamka lazima niangalie yale malengo ambayo ninayo. Kwa hiyo yananihamasisha pia. Nitachukua simu yangu sasa, hapo ndo najiandaa sasa kwenda kufanya usafi wa mwili na kila kitu. Nitaweka motivational speech au nasema zile video au audio za kuhamasisha. Nitaweka, nitakuwa nasikiliza au nitaweka muziki ambao utakuwepo unanifanya niamke vizuri sasa. Kwa hiyo nitakuwepo katika ule zozote zile, yani za yani chochote kile ambacho kitanifanya kwamba niamke vizuri sasa asubuhi.
Zile za kina Steve zile. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nitafanya hivyo, kwa hiyo nitakuwepo tayari, mood yangu itakuwa tayari iko nzuri. Kwa hiyo
So mtu asubuhi huwaga wanakuwaga na modi tofauti tofauti.
unakuwa saa nyingine umechoka, yani hujisikii kuamka. Kwa hiyo ina maana unaweza ukasikiliza motivational speech, labda kwa mfano kama mimi huwaga nasikiliza za Les Brown, yule baba kwanza akicheka tu mwenyewe unaanza kufurahi. Yaani siku yako tayari inakuwa imeshabadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa utafute kitu ambacho kitakuwa kinakufanya asubuhi ukiamka unaamka kweli. So unaamka unazuka tena kitandani tena upande wa pili, ukishaamka unakuwa umeamka kweli. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa hivi, pengine kuna neno ambalo ungependa kuwaachia au jambo fulani ambalo ni siri yako kubwa, lakini siri hii unapoweza kuitoa kwa watu wengine Inaweza ikawa ni faida kwao katika maisha yao. Kitu cha mwisho kabisa cha kueleza Watanzania.
Siri kubwa sana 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 katika maisha ya mwanadamu ni mafunzo. Basi. Hamna lingine.
Mafunzo.
Mafunzo. Tusome, tupende kusoma, yani soma, soma sana. Sio darasani, soma vitabu pia vya watu wengine ambao wameandika vitabu vyao. Na kama Watanzania hatuna utamaduni wa kuandika vitabu, tuanze kuandika. Kila mtu anayo maneno ya kuandika, ya kuhusia. Kwa sababu nitakapozungumza mimi, naweza nikazungumzia simu, lakini Elijah na yeye akazungumzia simu, lakini wote tukawa tunazungumza kwa namna tofauti. Nitakapotoa mimi ujumbe wangu na nitakapotoa Elijah ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo zungumza tu, zungumza kupitia maandishi, na wewe pia mtu mwingine fanya utaratibu wa kusoma. Ndio.
Tunatakiwa tufanye utaratibu wa kujifunza. Asante sana Lissa kwa kukubali wito na kufika katika studio za Ndoto TV.
Asante sana.
Lakini mpenzi mtazamaji, unaweza ukaendelea kupata klipu mbalimbali ambazo huwa tunazitoa kwenye Ndoto TV kwa kusubscribe hapo chini, kubonyeza kitufe chenye alama nyekundu, lakini pia itakuja kialama cha kengele, usisahau kukibonyeza kile ili kuwa wa kwanza kabisa tunapokuwa tumepakia kipindi kingine. Jina langu ni Elijah Kitomari, lakini nilikuwa na Lissa Michael, lakini nyuma ya kamera Oscar Shedafa anaendelea kufanya yake. Shukrani, hadi siku nyingine.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.